الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo ni tarehe 11 ya mwezi mtukufu wa Rajab Mudhar mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2025 Miladia. يقول الشيخ حافظ ابن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى في كتابه معارج القبول بشرح سلم الوصول إلى علم الأصول في التوحيد: ومن ذلك الرفع والصعود والعروج إليه. Ni katika dalili za kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu, arrafu wasuudu waluruju ilayhi, kupanda kwake. Wa huwa anwa, na huko kupanda vitu kwake ni sampuli nyingi. Minha rafuhu Isa alayhi salam, ni kumpandisha kwake Nabii Isa alayhi salam. Qala ta'ala, wama qataluhu yaqinan bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima, hawakumuua kwa uhakika, bali Allah subhanahu wa ta'ala alimpandisha kwake Nabii Isa. Wa kana Allahu azizan hakima, na Allah ni mwenye nguvu mwenye hikma. Waqala tabaraka wa taala, ya Isa inni mutawaffik wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakupandisha kwangu. Wa mutahhiruka min alladhina kafaru, na ni mwenye kukutakasa na wale waliokufuru. Qala wa sayati insha Allahu taala dhikru alahadithi alwarida fi nuzulihi ila al-ardi hakaman adlan fi akhir hadhihi al-umma bishari'ati nabiyihim Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi ashrati as-saa. Zitakuja insha Allah, itakuja kutajwa hadithi nyingi zilizokuja katika kuelezea kushuka kwa Nabii Isa alayhi salam hapa duniani kuwa ni hakimu na mwadilifu. Mwisho wa ummati huu atashuka kwa sheria ya mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi ashrati saa, katika alama za kiyama zile kubwa ni kushuka kwa Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Wa minha suudu al-a'mali ilayhi, pia ni katika kuelezea dalili hizo za kwamba Allah yuko juu, kupanda amali kwake. Suudu al-a'mali ilayhi, amali za waja zitapanda kwake, kama qala ta'ala, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salihu yarfa'uhu, kwake yeye hupanda maneno mazuri na amali njema huinua maneno hayo mazuri. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salihu yarfa'uhu, kwake yeye hupanda maneno mazuri na amali njema yarfa'uhu, huziinua hizo au huyainua hayo maneno mazuri. Fi sahihi al-Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man tasaddaqa bi'adli tamrah min kasbin tayyib wala yas'adu ila Allah illa at-tayyib fa inna Allah ta'ala yataqabbaluha biyaminihi thumma yurabbiha lisahibiha kama yurabbi ahadukum fuluwahu hatta takuna mithla aljabal. Mtume saa sallam anasema man tasaddaqa biadli tamra, mwenye kutoa sadaka kwa usawa wa tende moja, Min kasbin tayyib, kutokana na pato la halali, sio la haramu. Wala yas'adu ila Allahi illa tayyib, wala halipandi kwa Allah isipokuwa jambo zuri. Jambo la haramu, maneno ya haramu, vitendo vya haramu havipandi kwake. Wala yas'adu ila Allahi illa tayyib, fa inna Allaha ta'ala yataqabbaluha biyamini, Allah subhanahu wa ta'ala anakubali sadaka hiyo kwa mkono wake wa kulia. Thumma yurabbiha lisahibiha, kisha anailea na kuizidisha sadaka hiyo kwa mwenye kuitoa. Kama yurabbi ahadukum fuluwahu hatta takuna mithla aljabal, kama mmoja wenu anavyolea mtoto wa ngamia. Kama yurabbi ahadukum fuluwah, kama mmoja wenu anavyolea mtoto wa ngamia, hatta takuna mithla aljabal, mpaka anakuwa kama jabali kwa ukubwa wa ngamia huyo. Ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyoipandisha na kuizidisha sadaka ya kila mtu, hata kama ni wizani wa tende moja. Watu wanatakiwa wasidharau sadaka. Mtu anatakiwa, kila Muislamu asidharau sadaka, asione kwamba yeye hana pesa nyingi akatoa shilingi 20 kumpa mtu, asidharau sadaka hiyo. La tahqiranna min alma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Mtume anasema usidharau katika jambo jema kitu chochote, usidharau, japokuwa kukutana na ndugu yako Muislamu kwa uso mkunjufu pia ni sadaka, unapata thawabu. Wa anin Nu'man ورواه مسلم أيضا والنسائي والترمذي وابن ماجه وابن خزيمة في صحيحه. وعن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وسلم: الذين يذكرون من جلال الله عز وجل من تسبيحه وتكبيره وتحميده وتهليله يتعاطفن حول العرش لهن دوي كدوي النحل يذكرن بصاحبهن ألا يحب أحدكم ألا يزال له عند الله شيء يذكر به. Anasema Mtume صلى الله عليه وسلم, wale wanaomtaja, alladhina yadhkuruna min jalali llahi azza wa jalla, wale wanaotaja utukufu wa Allah azza wa jalla, min tasbihihi, tasbihi kusema subhanallah, wa takbirihi, na kusema Allahu akbar, wa tahmidihi, kusema alhamdulillah, wa tahlilihi, na kusema la ilaha illa Allah, yataatafna haula al-arshi, yani wanazunguka pale karibu na arshi. Lahunna dawiyun kadawiyin nahli, wana sauti kama sauti ya nyuki. Yadhkurna bisahibihinna, wanawataja wale wenye kusema adhkari hizo. Ala yuhibbu ahadukum alla yazala lahu inda Allahi shay'un yadhkuru bihi, hivi hapendi mmoja wenu kwamba anaendelea kwa Mola wake kuna kitu ambacho anamtaja nacho Allah azza wa jalla? Hapendi mmoja wenu alla yazala lahu inda Allahi shay'un yadhkuru bihi, kwamba bado anaendelea kwa Allah kuwa kuna kitu anamtaja nacho, ana uradi wake wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kila siku. Rawahu Ahmadu wa Ibn Majah. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا دعوة المظلوم فإنها تصعد إلى الله عز وجل كأنها شرارة. قال الذهبي: غريب وإسناده جيد. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ittaqu da'wata almadhlum, ogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa. Fa innaha tas'adu, kwani dua hiyo tas'adu ila Allahi azza wa jalla, Inapanda kwa Allah azza wa jalla, kaannaha sharara, kama kwamba ni cheche za moto. Ittaqu da'wata almadhlum, ogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa. Fa innaha tas'adu ila Allahi azza wa jalla kaannaha sharara, kwani dua hiyo inapanda kwa Allah azza wa jalla kama kwamba ni cheche. Cheche za moto ndiyo zinazotoa moto mkubwa, ndiyo dua ya mwenye kudhulumiwa inavyofika kwa Allah azza wa jalla bila hijab. Qala adh-Dhahabi gharibun wa isnaduhu jayyid. Wa fi sahihain min hadithi Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu marfu'an wattaqi da'wata al-madhlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab. Ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa, kwani hakuna baina ya dua hiyo na baina ya Allah pazia. Dua mwenye kudhulumiwa inafika moja kwa moja kwa Allah azza wa jalla kwa vile amedhulumiwa. Wattaqi da'wata almadhlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab. Katika mathal za kijahilia, ish rajaban tara ajaba, ish rajaban tara ajaba, ishi mpaka mwezi huu wa Rajab utaona mambo ya ajabu. Watu wa kijahilia walikuwa wakiuadhimisha mwezi huu wa Rajab sana. Sasa wanasema mtu akidhulumiwa anakwenda pale katika Al-Kaaba pale, katika nyumba ya Allah, anamuomba Allah amfanye anavyotaka yule dhalim, yule aliyemdhulumu, kama ni kupata wazimu, kama ni nini, anakwenda kumuomba Allah pale mbele ya Al-Kaaba, na kwamba wanakusudia kwamba huyu dhalim ikifika mwezi wa Rajabu huyu ndio atafanywa hilo andoliliomba huyu madhulum. Kama aliomba atakuwa na kichaa, huyu atakuwa na kichaa mwezi wa Rajab. Yani haupetuki mwezi wa Rajab, tayari huyu atapata hilo alilomwapiza nalo huyu madhulum. Ish Rajaban tara ajaba. Anasema mmoja anaitwa Al-Harith katika watu wa kijahilia, alikuwa na wake zake, mmoja katika wao alikuwa akimpenda sana, lakini vituko vituko akamwacha, akamtaliki. Baada ya kumtaliki akaolewa na mtu mwingine. Sasa yule mtu mwingine yule akawa anamfanyia vitimbi huyu aliyemwacha, bwana, mmemuoa yule mke mzuri sana bwana, tena ananipenda sana yule mke, yule aliyomwacha, oh, ni mke mzuri sana na ananipenda. Bwana akamwambia ish rajaban tara ajaba, ikifika mwezi wa Rajab utaona huyo atakuchukia huyo, wewe mambo yatabadilika hayo. Ndio itikadi zao kwamba mwezi wa Rajab unabadilisha mambo. Kwa hiyo walikuwa wakiadhimisha mwezi huu wa Rajab watu wa kijahilia. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha la yanamu wala yanbaghi lahu an yanam. Allah subhanahu wa ta'ala halali na haitakikani kulala kwake. Yukhfidhu alqista wa yarfa'uhu, anainua mizani, anainamisha mizani na kuinua. Yurfa'u ilayhi amalu al-layl qabla an-nahar, hupandishwa kwake amali za usiku kabla ya kufika mchana. Wa amalu an-nahari qabla al-layl, na hupandishwa kwake amali za mchana kabla ya usiku. Yurfa'u ilayhi amalu al-layl qabla an-nahar wa amalu an-nahari qabla al-layl. Hijabuhu an-nur, pazia lake ni nur, ni mwangaza. Lau kashafahu la ahraqat subuhat wajhihi mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi, lau angelifunua pazia lake lingeteketeza ile nuru ya uso wake, ingeteketeza mantaha ilayhi basaruhu, mahali ambapo hufikia macho yake katika viumbe vyake. Mwelewa? Ha? Hijabuhu nur lau kashafahu La ahraqat subuhatu wajhihi mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi, lau angefunua nuru yake hiyo, nuru za uso wake zingeteketeza mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi, mahali ambapo hufikia macho yake katika viumbe vyake vyote vingeteketea viungo vyake, viumbe vyake kwa sababu ya nuru yake Allah azza wa jalla. Wa fi dhalika hadithu la tuhsa fi sahihaini wa ghairihi, na katika hilo kuna hadithi nyingi ambazo hazidhibitiwi katika sahihain na nyinginezo. Mahallu shahid, yurfa'u ilayhi amalu llail qabla an-nahar, hupandishwa kwake amali za usiku walizofanya waja wake kabla ya kufika mchana, na hupandishwa kwake pia amali za mchana kabla ya kufika usiku. Wa minha suudu al-arwahi ila Allahi azza wa jalla, a'ni arwaha almu'minin. Pia katika dalili hizo ni kupanda roho kwa Allah azza wa jalla, na kusudia roho za waumini. Roho za waumini pia zinapandishwa kwa Allah azza wa jalla. Qala Allahu tabaraka wa taala, innal ladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabu as-samaa wala yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Allah anasema wale waliozikadhibisha aya zetu wakazifanyia kibri, la tufattahu lahum abwabu sama, haifunguliwi kwao milango ya mbingu, wala yadkhuluna aljanna, wala hawataingia peponi, hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, mpaka ngamia aingie katika tundu ya sindano. Warawa al-Imamu Ahmad min hadithi al-Bara ibn Azib at-Tawil fi qabd ar-ruh, amepokea al-Imamu Ahmad hadithi ya al-Bara ibn Azib ndefu katika kuchukuliwa roho za watu. Wa fihi qal innal abda al-mu'min, katika hadithi hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innal abda al-mu'mina idha kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah nazala ilayhi malaikatun min as-sama' bidul wujuh ka'anna wujuhahum ash-shamsu aw ash-shamsu. Innal abda al-mu'min, mu'mini, mtu mu'min, idha kana fi inqita'in min ad-dunya, akiwa katika kukatikiwa na dunia, mwisho wa uhai wake, wa iqbali min al-akhirah, na kuelekea akhira, nazala ilayhi malaikatun min as-sama, humshukia muumini huyo malaika kutoka mbinguni, bidhul wujuh, malaika wenye nyuso nyeupe, kaanna wujuhahum shamsu, kama kwamba nyuso zao ni jua. Maahum kafanun min akfanil janna, wanasanda katika sanda za peponi. Wa hanutun min hanutil janna, na wana hanut, dalia ile ya mafuta ya harufu nzuri kama dalia ya peponi. Hatta yajlisu minhu madda albasar, mpaka wanakaa kwa muumini huyo upeo wa macho yake. Thumma yajiu malakul maut, kisha anakuja malaika huyo wa mauti anayechukua roho. Hatta yajlisa inda ra'sihi fayaqul, mpaka anakaa katika kichwa chake na kusema ayatuha nafsu tayyiba ukhruji ila maghfiratin min Allahi wa ridwan, ewe nafsi nzuri toka wende katika msamaha wa Allah na radhi zake. Ayatuha nafsu tayyiba ukhruji ila maghfiratin min Allahi wa ridwan. Qala fatakhruju, itatoka nafsi hiyo. Fatasilu kama tasilu alqatratu min fi siqai fayakhudhuha, itatoka nafsi hiyo itatirizika kama matone yanavyotirizika kutokana na mdomo wa chombo. Fayakhudhuha, halafu anaichukua nafsi hiyo.
Faidha akhadhaha, akishaichukua, lam yadauha fi yadihi tarfata ainin, hawataiacha nafsi hiyo katika mkono wake huyo malakul maut hata kupesa kwa jicho, hata yakhudhuha, mpaka wanaichukua nafsi hiyo, fayajaluha fi dhalika alkafan, wanaiweka katika sanda hiyo, wa fi dhalika alhanut, na katika hiyo dalia, wayakhruju minha kaatyabi nafhati miskin ala wajhi al-ardhi, kisha inatoka kwa nafsi hiyo kama harufu nzuri sana, harufu ya miski iliyo juu ya ardhi. Qala fayasaduna biha, kisha malaika wanapanda nayo nafsi hiyo. Fala tamurruna ala mala'in min almalaika illa qalu ma hadhihi ruhu tayyiba, hawapiti kwa kundi lolote katika malaika isipokuwa malaika husema ni roho gani hii nzuri. Ma hadhihi ruhu tayyiba, malaika husema ni roho gani hii nzuri. Fayaqulun fulan ibn fulan bi ahsani asma'ihi allati kanu yusammunahu fi dunya, wanamtaja kwa jina lake fulan, mtoto wa fulani, kwa majina yake mazuri ambayo walikuwa watu wakimuita duniani. Hatta yantahu ila samai dunya, mpaka wanafika katika mbingu hii ya karibu. Fayastaftihuna lahu, wanamwombea afunguliwe. Fayushayi'uhu min kulli samain muqarribuha ila samai allati taliha hatta yantahu biha ila samai sabia, wanamsindikiza mtu huyo katika kila mbingu, wale muqarribuha walio karibu na mbingu hiyo, mpaka kufikia katika ile mbingu ambayo wataifikia ile roho hiyo, watafikia kwenye mbingu hiyo mpaka kwenye mbingu ya saba. Fayaqulu Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atasema, uktubu kitaba abdi fi illiyin wa aiduhu ila al-ardi, andikeni kitabu cha mja wangu huyu katika illiyin. Wama adraka ma illiyun kitabun marqum yashhaduhu almuqarrabun, andikeni kitabu cha mja wangu huyu katika illiyin, wa aiduhu ila al-ardi, na mrejesheni kwenye ardhi. Fa inni minha khalaqtuhum, fa inni minha khalaqtuhum wa fiha uiduhum wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, kwani katika ardhi hiyo mimi nimewaumba, kutokana na ardhi hiyo nimewaumba. Wa fiha uiduhum, na nitawarejesha katika ardhi hiyo. Wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, na kutokana na ardhi hiyo nitawatoa mara nyingine. Wadhakara alhaditha, akataja hadithi hiyo. Wasayati insha Allahu bitulihi, itakuja insha Allahu taala kwa urefu wake hadithi hiyo. Jaalana Allahu wa iyyakum min almu'minin. Waqad taqaddama hadithu Abi Huraira fi dhalik, imetangulia hadithi ya Abi Huraira katika hilo. Wa fiha hadithu jamma sanadhkuru minha ma yassarahu Allahu taala fi babihi insha Allah, na pia kuna hadithi nyingi tutazitaja zile ambazo Allah ametusailishia katika mlango wake insha Allah. Wa minha uruju almalaikati waruhi ilayhi, pia ni katika dalili hizo malaika na Jibril kupanda kwake Allah tabaraka wa taala. Uruju almalaika waruhi ilayhi. Qala Allah tabaraka wa taala, min Allahi dhil ma'arij ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi. Sala sailun bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi' min Allahi dhil ma'arij ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi, malaika hupanda na Jibril hupanda kwake. Wa fi sahihain an Abi Hurairah radhiyallahu anhu Anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala yataaqabuna fikum malaikatun billayl wa malaikatun binnahar wayajtami'una fi salati al-asri wa salati al-fajri thumma ya'ruju alladhina batu fikum fayasaluhum wa huwa a'lamu bihim fayaqulu kayfa taraktum ibadi fayaqulun taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam fi sahihain yataaqabuna fikum malaikatun billayl wa malaikatun binnahar, wanapishana kwenu malaika wa usiku na malaika wa mchana. Yataaqabuna fikum malaikatun billayl wa malaikatun binnahar, wanapishana kwenu malaika wa usiku na malaika wa mchana. Wayajtamiuna fi salati al-asri wa salati al-fajri, wanakusanyika malaika katika salatu al-asri na salatu al-fajr, kuonesha utukufu na ubora wa sala hizi mbili, salatu al-asri na salatu al-fajri. Wanasema hizi ni katika sala nzito, sababu salatu al-asri inatekelezwa katika wakati ule wa mchana ambapo baadhi ya watu wamepumzika. Salatu al-fajri ndio hii inatekelezwa katika wakati ambapo watu wamelala katika usiku mzima. Idhan malaika wanakusanyika katika sala hizi mbili, salatu al-asri na salatu al-fajr. Thumma ya'ruju alladhina batu fikum, kisha wanapanda wale malaika waliolala katika nyinyi, waliolala kwenu, malaika wa usiku wanapanda juu kwa Allah. Fayasaluhum, Allah huwauliza, wa huwa a'lamu bihim, na yeye Allah azza wa jalla anawajua zaidi waja wake, lakini hivyo hivyo anawauliza malaika wake aliyowapa kazi ya kushuka kwa wanadamu na kuangalia amali zao. Qala fayasaluhum, Allah huwauliza malaika hao, wa huwa a'lamu bihim, na Allah anajua zaidi waja wake kuliko hao malaika. Fayaqul kaifa taraktum ibadi, anawauliza mmewaacha vipi waja wangu? Fayaqulun, malaika watasema taraknahum wa hum yusallun, tumewaacha na huku wanasali. Wa atainahum wa hum yusallun, na tumewaendea na huku wanasali. Wa anhu radiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alaihi wasallam qala inna lillahi tabaraka wa taala malaikatan yatufuna fi turuq yaltamisuna ahla dhikri faidha wajadu qauman yadhkuruna Allaha ta'ala tanadaw halummu ila hajatikum qala fayuhfunahum biajnihatihim ila as-samai dunya. Ipokewa pia na Abu Huraira radhiyallahu anhu kutokana na Mtume SAW sallam anasema inna lillahi tabaraka wa taala malaika, Allah tabaraka wa taala ana malaika yatufuna fi turuq, wanazunguka katika njia duniani, yaltamisuna ahla dhikri, wanawatafuta watu wanaomtaja Allah. Faidha wajadu qauman yadhkuruna Allah taala, wakiwapata watu wanaomtaja Allah tabaraka wa taala, tanadau, wanaitana, halummu ila hajatikum, njooni kwenye haja yenu mnayoitafuta. Hawa hapa watu wanamtaja Allah. Qala fayahufunahum biajnihatihim ila samai dunya, wanawafunika kwa mbawa zao mpaka katika mbingu hii ya dunia. Qala fayasaluhum rabbuhum azza wa jalla, mola wao azza wa jalla anawauliza, wa huwa a'lamu minhum, na hii Allah anajua zaidi waja wake kuliko hao malaika anaowauliza. Anawauliza ma yaqulu ibadi, wanasema nini waja wangu? Qala yaqulun yusabbihunak wa yukabbirunak wa yahmadunak wa yumajjidunak, wanakutakasa na kila upungufu, wanasema subhanallah, wanakuadhimisha na kusema Allahu akbar, wayahmadunak, wanakusifu alhamdulillah, Wayumajiduna, wanakutukuza. Qala fayaqulu ta'ala hal ra'auni, je, wao wameniona? Qala fayaquluna la, wanasema hapana. Wallahi ma ra'auka, twaapa kwa Allah hawajakuona. Qala fayaqulu wa kaifa law ra'auni, Allah anawaambia vipi lau wangeniona? Hawanioni na wananitaja hivyo. Fakaifa wa kaifa law ra'auni, vipi lau wangeniona? Qala yaqulun law ra'auka kanu laka ashadda ibada wa ashadda laka tamjidan wa akthara laka tasbiha, lau wangekuona wangekuwa ni zaidi kukuabudu, zaidi kukutukuza, zaidi kukutakasa wewe na kila upungufu. Qala yaqulu fama yasaluni, atawaambia wananiomba nini? Qala yasalunaka aljanna, wanakuomba pepo. Qala yaqulu wa hal raauha, je, wameiona hiyo pepo? Qala yaqulun la wallah ya rabbi ma raauha, hapana, toapa kwa Allah, e Mola wetu, hawajaiona hiyo pepo. Qala yaqul fakaifa law annahum raauhum, vipi lau wangeiona hiyo pepo? Qala yaqulun law annahum raauha kana ashadda alaiha hirsan wa ashadda laha talaban wa a'dhama fiha raghba, wangeiona, lau wangeiona wangekuwa wanapupa zaidi na pepo hiyo na wanaitaka zaidi pepo hiyo na wangekuwa na mapenzi zaidi ya pepo hiyo. Qala famimma yata'awadhun, kisha anauliza tena wanataka hifadha na kitu gani? Qala yaqulun minan nar, wanataka hifadha na moto. Qala yaqul wa hal ra'auha, je, wameuona moto huo? Qala yaqulun la wallahi ma ra'auha, hapana, toapa kwa Allah hawajauona moto. Qala yaqul fakaifa law ra'auha, vipi lau wangeuona moto huo? Qala yaqulun law ra'auha kanu ashadda minha firaran wa ashadda laha makhafa, lau wangeuona moto huo wangeukimbia zaidi na wangeuogopa zaidi. Qala fayaqul fa ushhidukum anni ghafartu lahum, Allah atawaambia mimi nakuona kushuhudizeni kwamba nimewasamehe hao. Qala yaqulu malakun min almalaika, atasema mmoja katika malaika, fihim fulanun laysa minhum, lakini katika wao kuna fulani si katika wao. Innama jaa lihaja, amekuja kwa ajili ya haja fulani. Qala humul julasau la yashqa bihim jalisuhum, muttafaqun alayhi. Humul julasa la yashqa bihim jalisuhum, wao ni julasa, wamekaa wananitaja, hawi muovu kwao anayekaa nao. Humul julasa la yashqa bihim jalisuhum, hawi muovu anayekaa nao. Mtu anayekaa na watu wema hawezi kuwa ni muovu. Watu waovu wanakaa na watu waovu wenzao, kwa madamu wanakaa nao huyo ni katika watu wema. La yashqa bihumul julasau la yashqa bihim jalisuhum, muttafaqun alayhi. Wa hadha lafdhu al-Bukhari, hii ni lafdhi la al-Imam al-Bukhari. Nadhani tusimame hapa, sio? Haya ni hadithi nyingine ijayo. Wallahu a'lam, sallallahu alaihi wasallam nabiyina Muhammadin wa alihi wasahbihi.